There is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers.
There is this God in heaven.
Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers.
Basi karibu sana wewe popote ulipo, wewe ambaye uko tayari ya kwamba tuandamane pamoja na wewe, karibu sana, naomba uweze kukaribia tunapoendelea na ibada yetu ya siku ya leo.
Whenever we all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling him. He will answer you.
Ninajua uko tayari mahali uko, na Bwana ni mwaminifu, najua amekuhifadhi hai, nami amenihifadhi, amenilinda, amenipa na nafasi nyingine tena ya siku ya kwanza ya mwezi huu ya tarehe 1 mwezi wa 5.
Oh, hallelujah. Yupo asikiaye maombi. Oh, ayajibuye maombi. Oh, Baba, tunapoomba
Namshukuru Bwana kwa sababu amenifikisha na amefikisha.
asikia, anajibu.
So we have all the reasons to thank him. We have all the reasons to praise him.
Tunapoomba asikia maombi
Ni mwendo sasa na tunaendelea. Tukiwa katika mwezi wa 5, Bwana ametulinda na sababu zote za kumshukuru Mungu na kumuinua katika jina la Yesu Kristo.
anajibu.
Sasa tunapoimba wimbo huo wa worship na tuendelee na hapo tukikaribishana, kuomba ya kwamba ukamjulishe rafiki yako, pengine hakuwa tayari, pengine hakuwa ready, mwambie simama tu, simama hapo kando ya njia, fungulia simu yako, Mchungaji CK Paul anahubiri na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo.
Tunapoomba usikie,
God will bless you. It's another day for God's visitation, and the Lord God is visiting us through speaking to us, and I believe that God is going to speak to us in a very mighty way.
usikie,
So brothers and sisters, wherever you are, I know you are going to get tuned in, and then tuendelee pamoja tukibarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba masaa haya tunaelekea masaa ambapo tumetoka kwa kusikiza taarifa ya habari, na ukweli ni ya kwamba kwa neno la Mungu ndio unapata kitu tunaita good news ama habari njema. Na basi ninaamini kwa dakika chache ambazo tutakuwa mahali hapa tutapata habari njema kutoka kwa Mungu. We shall get good news from the Lord, because God gonna communicate unto us and speak to us this afternoon in the mighty name of Jesus. Asanteni sana kwa sababu naona mnaanza kukuja, na sitaki nipoteze wakati kwa sababu muda ni mchache. Tunaendelea na ninaamini ya kwamba kinachonishangaza ni ya kwamba wanaweza kuwa ni wachache ambao wamefika saa hizi, lakini tunapoendelea na kufika jioni watu wanakuwa wamehudhuria wengi sana na kupata baraka. Nataka kukaribisha sana, karibu sana. Tunataka tuombe alafu tuendelee katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa sababu wimbo umesema ya kwamba Mungu anasikia maombi yetu, na hata sasa tunaamini ya kwamba anasikia maombi yetu. Amesikia na atatenda, sababu God is so faithful. So I welcome you all on board. Wale wako mbali, wale wako Kenya, wale wako London, wale wako United States of America, wale wako Australia, I have friends there, wote ambao huwa tunaendelea pamoja na wao kwa lunch hours. Welcome, welcome on board. Nataka tuweze kuomba Mungu, nataka tuweze kuomba Mungu tukimwamini ya kwamba atatutembelea siku ya leo, ataponya wengi, ataokoa watu, atabadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinamishe uso wako mahali upo, alafu tuombe na tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, naliinua jina lako mchana wa leo. Asante kwa sababu siku hii umeifanya na unajua ya kwamba tuko mbele zako Bwana, tukitaka kusikia mapenzi yako, tukitaka kuzungumziwa na wewe kadiri ilivyo na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, lihimidiwe, kwa sababu wewe ni Mungu. Unafaa heshima zote, unafaa adhama zote katika jina la Yesu Kristo. Hamna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio nguvu zetu, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio kila kitu kwetu, na wewe ndio tunaweka matumaini yetu yote kwako, sababu tunakuamini hata wakati wa sasa, wakati kunaonekana kana kwamba ni kugumu, wakati kunaonekana kana kwamba hakuna njia, Wewe ndio njia yetu, wewe ndio nguvu zetu, wewe ndio uko pamoja nasi. Umetunenea asubuhi na hata sasa utanena pamoja nasi. Wewe ni Mungu, umetuambia ya kwamba kama vile mlinzi anagojea asubuhi, hivyo ndivyo hata nasi tunakugoja. Hata sasa Bwana utatembea na utaonekana, utatubariki na utatuinua. Nikumbuke Bwana, ninakuhitaji hata wakati huu wa sasa. I need Baba ukaweze kunihudumia katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na hayo, mtazamaji yeyote mahali popote alipo, yeyote ambaye anasikiliza mahubiri haya, naomba Bwana uweze kumkumbuka, mbariki, muonekanie. Akiwa kuna jambo limemtatiza, naomba Bwana ukamuondolee kila aina ya tatizo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe Bwana unahusika mchana wa leo kutubariki na kutuinua. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Utasema amen na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema ya kwamba ninapoendelea kuhubiri, naomba ya kwamba utaweza kuweka comment yako mahali hapo tunapoendelea. Utaweka comment yako na itakuwa ni ya baraka sana. Ukisema amen itakuwa ni ya baraka. Ukipiga makofi kidijitali, because we are going digital, you are no longer analog. Tumeingia dijitali by fire, by power, by force, whether you like it or not. Zamani tulisema Facebook ni ya mashetani, lakini sasa sisi wote tuko ndani ya Facebook, lakini sisi si wa shetani, sisi ni wa Mungu. Ni kiwanja Mungu ametupanulia. Sasa ukweli ni ya kwamba, na hii nitarudia siku nyingine, social media, the gospel is taking over social media. Gospel inachukua social media, na ile mambo mengine yote ambayo yalionekana machafu machafu yanakosa nguvu sasa, na social media inasimama neno la Mungu. Instagram, wapi wapi, inakuwa tu ni neno la Mungu na ndilo litadominate katika jina la Yesu Kristo. I prophesy that kwa sababu it's soon coming to happen, ya kwamba it will dominate mpaka wale wa kimapepo watakasirika, watajaribu hata kufunga, lakini bado tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu tukitoka hapa tutaenda kwa runinga na sehemu mbalimbali, because God is able. Welcome on board as we continue. Jenga Washira wa kina Papalito, welcome, welcome sana. Karibu sana brother, wewe ni mtu wa maana sana. Umekuwa pamoja nami kila wakati, ninakucheki, nasikia vizuri because una support ministry hii, na najua ya kwamba kuna wale wengine bado wanakuja, shughuli mbalimbali najua zimewashika, lakini wanafunguka. Nashukuru Mungu kwa wale waliamka asubuhi na mapema, tukawa nao kwa maombi asubuhi, angalau tulikuwa na hitilafu kidogo, mitambo bado inatusumbua, lakini naamini ya kwamba tutatoboa katika jina la Yesu Kristo. Basi mchana wa leo, karibu sana wewe ambaye unanisikiliza ninapohubiri, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Mungu akukumbuke, na nataka nisome neno la Bwana ili niendelee na mahubiri ya siku ya leo. Nataka kusema namna gani? Tuko katika wakati ambapo ni wakati mzito, wakati wa kama ni kama wakati watu wako kwa jela fulani, ni kama watu wako kwa kifungo fulani, ni kama kana kwamba watu hawana kazi, hawana biashara, ni kama mikono imefungwa, ni kama watu wamefungwa midomo. Na ni kweli, uliona barakoa inafunga mdomo na mapua, ni kama tumefungwa hivyo hata mawazo. Yaani watu wote ni kama wako kwa jela, watu wote wako kwa mateso, watu wote wako kwa majaribu. Ni kwa sababu ni kifungo kigumu, kwa sababu kile ulizoea kufanya hukifanyi. Ulizoea kufanya biashara yako 24 hours. Sasa ikifika saa 1 hauna mtu wa kuuzia hata ukifungua, kwa sababu watu wako ndani ya manyumba. Ulizoea kufungua biashara, saa hizi uko kwa banki ukipeleka pesa. Sasa ni wiki moja imeisha na haukuenda. Angalau leo ni siku ya Labor Day, na niwawishi Labor Day nzuri, ingawa wafanyakazi ni wachache. Haleluya. Na nikumbuke tunapomaliza mahubiri ya siku ya leo, tudedicate mwezi huu mbele za Mungu. Tudedicate kila dakika mbele za Mungu. Tudedicate kila hour ya mwezi huu mbele za Mungu. Tudedicate kila siku na kila juma la month of May, ya kwamba Mungu awe pamoja nasi na aweze kutubariki na aweze kutulinda. Blessed be the name of the Lord. Na ninasema ya kwamba tunapita wakati mgumu, lakini nataka tuweze kusoma neno la Bwana tukimwamini Mungu hata sasa ya kwamba yeye atatusikiza. Na niseme ya kwamba kuna wimbo ambao tutauimba baada ya corona. Kuna wimbo, na uanze kujitayarisha kwa wimbo, sababu ni wimbo wa shangwe, ni wimbo wa ushindi. Kama wewe si mwimbaji, anza kujitayarisha.
Kuna wimbo ambao tutauimba, wimbo wa ushindi, wimbo wa mshangao, wimbo maridadi sana wa vile Jehova Mungu amefanya. Ni kwa sababu sasa tunaona giza nene. Nakwambia ni giza nene. Ulizoea mshahara yako 20,000, angalau pengine unapata 10, mwingine hapati chochote, ako nyumbani. Ulizoea 300 upewe kibarua alafu ule. Leo hii unangoja msaada kutoka wahisani na unakasirika sana kwa sababu hujazoea hiyo. Lakini nimekuja kukuletea habari za Mungu ambaye atatutembelea, Mungu ambaye hata sasa mahali tumefika ni yeye ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jana leo alituambia kwamba tutembee na utukufu wa Mungu. We walk by the glory of God or with the glory of God kila wakati na kumaintain it in our lives so that tuweze kuwa conquerors, tuweze kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka nisome neno la Bwana kwa sababu nataka ya kwamba Mungu aweze kutunenea. Kuna wakati watu wanafika mwisho, na nitaanza na kitabu cha Luka Mtakatifu, alafu baadaye nitaingia kwa Zaburi na tuendelee tukibarikiwa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba uko unasikiza saa hizi, inawezekana utanisikiza baadaye, lakini tutasoma neno kwa pamoja. Ninasoma katika Luka Mtakatifu sura ni ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko inasema namna gani? Ikawa mkutano walipomsonga, naanzia ubeti wa kwanza. Ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akafundisha mkutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa karibu na chombo cha pili waende kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Hey, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nimeanzia hapo kwa habari hizi. Hizi ni habari za Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Na maandiko inasema ya kwamba siku moja akawa amefika pale kwa ziwa na akakuta ya kwamba wanafunzi wale watu ambao sasa nitawaita wanafunzi wamefua samaki lakini hawapati chochote, hata chochote hakuna. Hawajafua chochote, alikuta wakifua nyavu zao. Karibu Rizi Kiburi, Mungu akubariki. Naona huko Nakuru, kumbe hata Nakuru mnasikiliza. God bless you, welcome on board. May the Almighty God bless you kwa kusimama na huduma hii, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Tunaendelea. Maandiko inasema ya kwamba Petro na wale wanafunzi walikuwa wamefua samaki, wamejaribu usiku mzima, they toiled the whole night. Nataka kuambia these are professional fishermen. Ni professional fishermen, watu ambao ni wavuvi samaki hodari, wamejaribu, wameng'eng'ana usiku mzima, hata omena hakuna. Omena kale kanatoshana hivi, kale unakulaga kakikuangalia, hakuna, kuna kitu. Wameng'eng'ana, hawapati chochote. Mchana asubuhi imefika, mchana ndio huu. Wanafua nyavu zao kwa sababu ya takataka za kule baharini. By the way, kama hujui takataka ni nyingi sana kwa bahari. Sasa wanafua nyavu zao, wamezianika. Wengine wamezianika, wengine bado wanafua nyavu. Yesu akaja, alikuta watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamefika mwisho. Na juzi nilikuambia nikakwambia kwamba mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. When you come to your end, then God anaanzia hapo. And that's where unaanza kutumia kile nilikuambia, the sixth common sense ambayo ni faith.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa wameng'eng'ana usiku mzima hawajapata chochote. Yesu alipokuja aliwaambia msongeze hii merikebu, msongeze hii boti pale mbele. Akaenda pale kwa boti, akaanza kuhubiria watu, akaanza kuzungumza neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba baadaye akawaambia, sikizeni, chukueni nyavu hii boti muende naye ndani kidogo, wekeni nyavu zenu na muweze kuvua samaki. Cha mshangao ni ya kwamba samaki sana sana wanapatikana usiku, mchana wao huwa wameingia deep sana. Lakini sasa ni mchana, sababu Mungu anabadilisha zile vitu ambazo ni supernatural vinakuwa sasa natural, unaviona. Haleluya. Na kile hakiwezekani kwa mtu, kwa Mungu kinawezekana. Maandiko inasema ya kwamba Petro akamwambia, sisi Bwana tumeshinda hapa, tumelala hapa usiku mzima, tumejaribu kuvua samaki na kile tumepata ni hewa, hamna chochote, hata omena hakuna. Professional fishermen hawana chochote. Lakini Yesu akawaambia, tuwekeni ndani sasa, songeni ndani, mweke neti zenu ndani ya maji. Biblia inasema ya kwamba Petro akasema, kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chochote ambacho tutafanya wapendwa, hatutafanya tu kwa akili zetu, lakini tutatumia neno la Mungu vile lina promise. Tunasimama na ahadi za Mungu na kile tunataka tutapata katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema namna gani? Wakasongesha neti ndani kwa neno la Yesu, kwa neno la Bwana. Maandiko inasema walipoweka nyavu zao, walipoweka tu nyavu, haijachukua muda, samaki wamejaa, samaki wamejaa. Wameanza kuvuta sasa, hata wameita maneiba. Nataka kuambia namna gani? Ukifika mwisho, Mungu anakuja, anakubariki. Utahusisha hata majirani katika jina la Yesu Kristo. Utahusisha hata watu wengine katika jina la Yesu. Ilifika mahali ambapo walizidiwa hata na kuvuruta zile neti kutoka majini, zimejaa samaki wengi wakubwa wakubwa. Baada ya dhiki, baada ya kukosa, baada ya tabu, baada ya kuwaza na kuwazua watakula nini, watoto wao watakula nini, walikuwa na wake zao watakula nini. Kumbuka walikuwa na wake, hata Petro alikuwa na mkwe. Soma maandiko unasikia kuna mahali mama mkwe alikuwa na homa, kumaanisha mtu aliye na mama mkwe ana mke. Na anashangaa usiku mzima sijapata chochote, lakini kwa neno, haleluya, tunaenda kwa neno la Mungu, kwa neno la Bwana nitaweka neti. Alipoweka neti, walipoziweka neti nyavu zao, walivua samaki wengi kuliko wale wa kawaida, kuliko vile walikuwa wakipata kila siku. Maandiko inasema ya kwamba wakawaita wengine ili wawasaidie kuvuruta. Wakati utakapobarikiwa, itabidi utahusisha watu wengine. Ile spirit ambayo niliikemea jana, ambayo inaitwa me, myself and I, the evil spirit, itatoka ndani yako. Kuna spirit ambayo iko ndani ya watu inaitwa the evil spirit, me, myself and I. Hiyo sasa itatoka. Ni utatu muovu. Na ninaamini hiyo inashindwa katika jina la Yesu. Wakati umepata baraka, ni wakati wa kukumbuka wale wengine, kuwaambia njooni tuweze kutamalaki hizi baraka katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hiyo wakamwamini Mungu. Sitasoma mambo yaliyo pale chini kwa sababu kuna kitabu nataka pia nisome na tuendelee tukisoma na kufafanua mambo haya. Asanteni sana, naona bado. Karibu Riz Kiburi, God bless you. Okay. Zaburi ya 126 inasema namna gani? Nataka tusome pamoja. Kama una notebook yako inakiri mahali. Maandiko inasema namna gani? Chapter 126 verse 1. Ati Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, warejeshe watu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, aichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi na kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Hapa ni kuhusisha Mungu peke yake, ya kwamba Mungu asipokusaidia utasaidiwa na nani? Sikiza, maandiko inasema Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni. Hapa ni wakati ambapo walikuwa wamevamiwa na Senakeribu. Tasoma hiyo ukifuatilia. Na walikuwa katika mateka, walikuwa wametekwa nyara, walikuwa hawana na unakumbuka hata wakati fulani wakiambiwa mtuimbie wimbo wa Zayuni, wanasema tutaimbaje wimbo wa Zayuni katika hali ya utumwa? Hatuwezi kuimba wimbo wa Zayuni katika hali ya utumwa. Na hasa walikuwa kwa vifungo mbalimbali wa Israeli, lakini katika kifungo hiki walipokuwa wametekwa nyara, sababu safari ya Waisraeli ilikuwa ni ya kwamba wakitubu Mungu anawarudia, wakimtorokea Mungu, Mungu anawawacha, anawaachilia mataifa yanawateka nyara, wanawatandika, wanawapiga, wanawasumbua, wanawacolonize. Na sasa hapa ilikuwa ni wakati wa kukumbukwa. Biblia inasema ile mateso walikuwa wamepata yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni machungu, yalikuwa ni makali. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana aliporejeza mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie mpendwa, wakati ambapo Mungu anakuja kubadilisha hali, wewe utakuwa umezoea kuvaa barakoa na utaambiwa kuanzia leo hauvai, utaona kama ni ndoto. Umezoea kusanitize na kutembea nayo kwa mkono ama kwa mfuko, utaambiwa kuanzia leo sasa yuko free, unaweza sanitize wakati unataka na wakati hutaki ukae. Utaona kama unaota. Umemaliza mwezi moja na nusu hujafika church, utaambiwa sasa unaweza abudu kuanzia asubuhi na hata usubuhi na usiku. Utaona kama ni ndoto. Oh, haleluya! Wakati mwingine wacha nikuambie mambo mengine yananifurahisha. Hawa maandiko inasema ya kwamba waliona kama ni ndoto wakati uhuru wao ulikuja, walidhani ya kwamba wanaota. Walidhani ya kwamba ni kuota wanaota. Hawakuamini ya kwamba wamewachiliwa, hawakudhani ya kwamba wamefunguliwa, lakini ukweli ni ya kwamba walikuwa wamefunguliwa, lakini ndani ya mawazo yao waliona kana kwamba ni ndoto. Nataka kuambia kuna mambo Mungu anakuja kufanya kwa macho yako, ukiona wewe utaona kama ni ndoto. Wakati utajipata kwa tauni ya kwenyu saa 3 ya usiku na hakuna mtu anakuuliza, utakuwa na wimbo mpya wa kusema Jehova amenisaidia, Jehova ametusaidia, ya kwamba tunaweza tembea mjini hata saa 2:30, hata saa 3 ama saa 5. Haleluya. Nataka kuambia namna gani Mungu anakuja kubadilisha wimbo tunaoimba sasa, na tuache kuimba wimbo wa kushindwa, tuimbe wimbo wa ushindi, kwa sababu wakati wa Bwana unakuja kama ulivyowakujia watu hawa. Nasema ya kwamba wakati Bwana alirejesha mateka wa Sayuni, tuliona kama ndoto. Kuna mambo yanakuja kufanyika, wewe utaona kama ni kuota unaota, but it will be reality. Itakuwa tayari imefanyika. And it is coming on our way. Inakuja kwa njia yetu. Mambo ambayo tulidhani ya kwamba hayawezekani yatawezekana katika jina la Yesu Kristo, because God deals with impossibilities. Bwana anafanya mambo ambayo hayawezekani kuwa yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Yes. Sante Jenga, unasema ni kweli. Nataka kukuambia ya kwamba hii wimbo inakuja badilika. Maandiko yamesema ya kwamba Bwana aliporejesha mateka, wateka walipoachiliwa huru, Baba alipowaachilia, Mungu alipowaachilia, watu walidhani ya kwamba ni kuota. Kuna mambo utayafanya hivi karibuni, utafikiri ni kuota unaota. Utajikuta kwa chachi yenu ukipraise na kuworship, unaangalia kando, unaona huyo brother mwingine, unafikiri unaota. Ulizoea kuhagi watu, saa hizi una kiu cha kuwahagi. Siku ile utakuta umewahagi, utaona kama ni ndoto. Hata nafikiri unaweza tembea kila mahali ukihagi kila mtu, kwa sababu Bwana atakuwa amewakumbuka watu wake, atakuwa amewaachilia watu wake, na si mbali sana Bwana atatukumbuka. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Baada ya wimbo wa corona ni wimbo maandiko inasema ya kwamba Bwana aliweka mahali tumesoma, inasema hivi, tangu ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Hehe. Na kuambia namna gani? Hivi karibuni baada ya Bwana kuondoa hasira hii ambayo imekumba dunia, Bwana analeta kicheko. Maandiko yanasema ndipo kinywa chetu kilijaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Haleluya. Unarudia wakati mwingine wa kicheko. Huu ni wakati wa huzuni, ni kweli, lakini Bwana analeta wakati wa kicheko mara tena katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba kuna mambo utaanza kuyaona, utafikiri ya kwamba unaota, na kuambia hautakuwa ukiota, itakuwa ni kweli inafanyika katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Bwana alipowarejesha mateka wa Zion, tulikuwa kama waotao ndoto. Unajua kuna mambo sasa haujafikiria ya kwamba saa hii ukijaribu kutembea town bila barakoa wanakushika, wanakuambia utaenda quarantine. Wacha nikuambie, hakuna mtu atakutisha na quarantine, kwa sababu Mungu atakuwa ameingilia, atakuwa amekuondoa kwa mambo ya vitisho. Hautatishwa tena, kwa sababu Bwana ataleta njia nyingine. Tutakuwa watu walio huru katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli waliona kana kwamba ni ndoto. Na kuambia utaona kama ni kuota unaota, lakini ukweli ni ya kwamba hautakuwa unaota, itakuwa ni ukweli. Kama ni sawa sema sawa. Hallelujah. Hautakuwa unaota, it will be real. God is coming for our rescue. Alikuja kwa sababu ya hawa. Na Biblia inasema ya kwamba na ulimi wetu kelele za furaha. Nataka kukuambia kutakuwa na shangwe. Mambo ya social distancing itakuja isha. Mambo ya barakoa itakuja isha. Mambo ya kunawa mikono na haukuli itakuja isha. Hey, hey. Because Mungu atawakumbuka kama vile aliwakumbuka watu hawa. Alipowakumbuka mateka wa Sayuni akawarejesha, waliona kama ni kuota. Wewe pia utaona kama unaota, lakini itakuwa ni ukweli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa unaota, it will be real. Maandiko yanasema ya kwamba akaweka kicheko, wakaanza kucelebrate. Hey, baada ya kilio Bwana anakumbuka watu wake, mambo yanarejea tena. Biashara ambazo zimekufa zitafufuka, zita rise again. I am telling you, zitainuka mara tena. Lazima uletewe kicheko mara nyingine, lazima uletewe furaha mara nyingine na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana anatukumbuka kama vile alikumbuka Hawa. Alipokumbuka watu waliporejeshwa kutoka kule Zayuni, wakaachiliwa huru, waliona kana kwamba wanaota. Saa hizi ulizoea makastoma wanapanga laini, siku hizi unapata customer wawili kwa siku. Mambo inarudi tena baadaye, na wanakuja na nguvu nyingi, na utaona kana kwamba ni ndoto. You remember this message, utakumbuka ujumbe huu ya kwamba mambo haya ninaoona, ninadhani ya kwamba ninaota. Wewe ulifikiria, sikiza, wacha nikwambie, wewe ulitaka kwenda na ndege kwenda mahali ulitaka, umekwama, hauendi. Utajikuta ndani ya ndege unaenda mahali ulitaka kwenda, utaona kana kwamba unaota. Oh, haleluya! Wewe hata uko hapa Busia ama uko Malaba ama uko Bungoma na umeshindwa kwenda Nairobi, utajipata city, kwa sababu Mungu anaishi. Utaangalia magorofa kama kwamba hujawahi ona tena, kwa sababu Bwana atakuwa amekukumbuka, na wewe utakuwa ukiona kama ni ndoto, lakini itakuwa ni kweli. Na baadaye Bwana ataweka sherehe za furaha. Jenga anasema yes. Yes. Riziki Buri anasema weeping endures for a night but joy comes in the morning. Aya. Asante, nakumbuka nikihubiri ujumbe huo ya kwamba kilio ni usiku, mchana inaingia na asubuhi inakuja. Blessed be the name of the Lord. Hata sasa wimbo unabadilika, wimbo wa isolation. Baada ya isolation ni furaha, baada ya quarantine kuna kicheko, baada ya njaa, kwa sababu kuna njaa. Lakini Yesu akija, hata wewe ulikuwa umetoa ili usiku mzima na hukupata, kwa Yesu haijalishi kama ni usiku ama ni mchana, yeye atakubariki. Atafanya vitu ambavyo haviwezekani viwezekane. Alisababisha samaki kupatikana wakati jua limewaka sana, sababu ni Mungu. Baada ya wimbo wa kufutwa kazi, umekaa sasa mwezi mzima hujafanya kazi. Hata unasikia watu wanasherehekea Labor Day, unashindwa ni kitu gani, siko kazini. Lakini nataka kuambia namna gani Bwana anaweka wimbo mpya, maana vile kama vile dada huyu amesema Ya kwamba kilio huja usiku, asubuhi inaingia mapema. Na Bwana atakukumbuka alivyowakumbuka Waisraeli, alivyowakumbuka na akaweza kuwatoa katika utumwa waliokuwa ndani. Na maandiko inasema ya kwamba waliona kana kwamba wanaota. Na kuambia kuna mambo yatafanyika maishani mwako, wewe utadhani ya kwamba unaota. Wacha nikusomee neno lingine hapa. Ninapenda neno la Mungu. Twende katika Matendo ya Mitume. Ndio Acts of the Apostle. Matendo ya Mitume, ninadhani umefika hapo na Mungu atakubariki sana. Nisome mstari wa 9, 12 mstari wa 9. Ninasoma 12:9. Acts of the Apostle. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Basi alidhani kwamba anaona maono. Sikia. Wakati muujiza mkubwa umefanyikia mtu, huyu ni ndugu Petro, na nilihubiri habari zake juzi. Wakati alifungiwa ndani na Herode. Herode anataka kumchinja kama vile alimchinja Yakobo. Biblia inasema Mungu alituma malaika. Sina nafasi ya kueleza kwa kirefu mambo hayo. Na alipotuma malaika, alikuja akamtoa Petro huko ndani, akamtoa ndani ya gereza. Maandiko inasema ya kwamba alipomtoa ndani ya gereza, Petro alitoka nje akiwa anaongozwa na yule malaika. Lango la kwanza, la pili, wakatoka nje. Walipofika nje, maandiko inasema hata hakuamini, alidhani ya kwamba anaota. Alifikiri ya kwamba anaona maono, ni kwamba anaota na anatembea. Nataka kukuambia namna gani, hey, mambo Mungu anafanya hivi karibuni, tutafikiri ya kwamba tunaota, kumbe hatuoti, hatutakuwa tukiota, itakuwa real, itakuwa real, itafanyika kweli. Petro alidhani ya kwamba anaota, kumbe si ndoto. Unajua alikuwa kwa mikono ya huyu jamaa Herode, amefungwa, amewekewa ulinzi kila mahali. Na serikali, nikwambia, serikali ya Kirumi washawahi tawala dunia, so forces zao si wa kuhongahongwa. Lakini maandiko inasema ya kwamba yeye huyu jamaa alipofunguliwa alidhani ya kwamba anaota, kumbe alikuwa tayari ameachiliwa. Alikuwa amewachiliwa na Mungu. Uhuru wake alikuwa ameupata, lakini akiangalia kando na kando anasema, ai, is it possible? Kutoka kwa wale maaskari, ninafikiri ninaota. Ninakupromise ya kwamba very soon God is coming for your rescue, na utadhani ya kwamba unaota mambo ambayo pengine hauna hakika na utakula nini jioni. Mungu anakuletea chakula nyingi kushinda zile ulitarajia upate, na utafikiri unaota, kumbe ni ukweli. Oh, blessed be the name of the Lord. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulidhani ya kwamba tunaota. Ndio maandiko imesema Zaburi ya 126, walidhani ya kwamba wanaota, they thought that they were dreaming. Kumbe hawakuwa wanaota. Mungu alikuwa amewasikia, amewaokoa. Bwana ndiye anayetuokoa hata wakati huu mgumu, wakati huu hatujui tufanye nini, wakati huu mambo mazingara ni mazito, wakati ambapo wimbo ni wa corona, wakati ambapo wimbo ni wa shida, wakati wimbo ni wa kufutwa kazi, Bwana analeta kicheko kama alivyofanya katika Zaburi ya 126 ya kwamba walidhani ya kwamba wameisha, walipoona wamefunguliwa walifikiri wanaota. Oh, hallelujah. God is coming for our rescue. Ayubu 8:21. Ayubu iko nyuma ya Zaburi. Nashukuru Mungu nimeona Apostle rafiki yangu Apostle Mrimi. God bless you mightily for gracing the occasion. God bless you. Kitabu cha Ayubu sura ni ya 8 mstari huo wa 21. Asemaje? Nataka tutizame alafu tuendelee na mahubiri. Tuko kwa lunch hour. Nataka nimalize mapema ndio twende tukule. Nianzie mstari wa 19. 8:19. Tazama, furaha ya njia yake ni hii, na wengine watachipuka watoke katika nchi. Wengine watachipuka watoke katika nchi. Sikiza. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. Unasikia vizuri? Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. So kama umejipata mahali, jua ya kwamba ni time kidogo tu na Mungu anakuja. Sema amen. Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hata wadhibitisha watenda uovu. Bado atakijaza kinywa chako kicheko. Na midomo yako ataijaza shangwe. Haleluya. Maandiko inasema Mungu hatamuacha mtu mkamilifu. Mungu hatamuacha mtu wake mwaminifu. Hata kama mambo yamekuwa magumu kiasi gani, Mungu hatatuacha, Mungu hatakuachilia, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Yawezekana leo hauna fedha mfukoni, lakini Mungu hatakuachilia, atakuja for your rescue in the mighty name of Jesus. Wewe ni mchungaji, washirika walikataa kukutumia tithe, hawatumi fungu la kumi, unababaika. Mungu anakuja kwa sababu aliyempatia Elijah chakula akampatia nyama na mkate wakati watu wengine wanakufa kule ndani, bado anaishi, bado yuko hai. Anasema namna gani ya kwamba hatamuacha. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, hatamtupa kamwe. Wakati mwingine tunadhani ya kwamba Mungu ametutupa. Maandiko yanatuhakikishia siku ya leo, haijalishi ni kipi ambacho kinafanyika, lakini Mungu hatatutupa hata siku moja. Hata leo Bwana atakuwa pamoja nasi. Bwana hatatutupa in the mighty name of Jesus. Na neno ambalo nilikuwa nataka ni hili, verse 21, Bwana atakijaza kinywa chako kicheko. Una huzuni ndio. Na dada moja Riziki Buri amesema kilio ni usiku, asubuhi ni furaha za shangwe. Ndio hapa na neno lasema Bwana atakijaza kinywa chako kicheko. Haijalishi umelia kiwango gani, haijalishi ya kwamba midomo yako imejaa kununa namna gani, Bwana anakuja kuweka shangwe, anakuja kuweka shangwe, anakuja kuweka shangwe. Utashangilia, utacheka, utafurahi. Oh, blessed be the name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, walidhani kana kwamba wanaota, lakini Bwana alikuwa amewakumbuka. Bwana anakumbuka watu wake, haijalishi mambo yameenda kinyume namna gani. Ni kweli kazi ulifutwa, lakini Mungu yeye bado anakulisha. Sababu katika ombi ambalo Yesu Kristo aliwafunza wanafunzi wake, kuna sehemu moja inasema tupatie riziki yetu, give us our daily bread. So there is daily bread. Kuna mkate wako unakuja. Just have faith in God. Your bread is coming. Kicheko kitawekwa, huzuni inakuja, ondoka. Oh, hallelujah. Wacha nisome neno lingine katika kitabu cha Ayubu sura 14 mstari wake wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Blessed be the name of the Lord. Yes, mti huu hata kama umekatwa, hata kama hii kazi ulikuwa umeajiriwa ilifungwa, biashara uliajiriwa kwa supermarket ilifungwa, wewe uliajiriwa kwa hoteli ilifungwa, ilikatwa, ndio. Maandiko inasema ya kwamba bado kuna kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Post COVID-19 bado tutainuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Washirika wako uliokuwa nao kanisani walitawanyika, huwa hauwaoni, lakini Mungu amewalinda. Bado kuna kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako hawasomi, bado kuna kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yametuambia namna gani mchana wa leo? Ya kwamba Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tuliona kana kwamba tunaota, tuliona kana kwamba ni ndoto. Kumbe hey, si ndoto. Mungu alikuwa anatukumbuka, Mungu alikuwa amewakumbuka, na akiwakumbuka akawaondoa katika shida, akawaondoa katika mateso, akawaondoa katika matatizo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna wimbo ambao tutawimba. Bwana amesema ataweka kicheko, tutacheka tena, tutafurahi tena, hatutaishi milele na milele tukiwa watu ambao wako quarantine. Hatutaishi milele na milele tukiwa hatuendi makanisani. Kuna siku tutajikuta kanisani tukishangilia Bwana, tukiimbia Bwana pamoja bila social distancing kama ilivyokuwa zamani, sababu huo ndio mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia namna gani wewe ambaye tumekuwa na wewe kwa ibada ya siku ya leo, ya kwamba Mungu anabadilisha wimbo ambao umekuwa ukiimba, wimbo wa taabu, wimbo wa shida. Bwana anaingililia kati. Hivi karibuni mpendwa, utadhani unaota, kumbe hauoti, inafanyika. Utadhani ya kwamba ni ndoto, na kuambia si ndoto, inafanyika. Blessed be the name of the Lord. Asante Baba Mungu, Bwana wa majeshi, sababu neno lako linafikia huyu ndugu.
linafikia huyo dada ya kwamba hey, tutadhani ya kwamba ni kuota. Hivi karibuni kuna mambo ambayo ni magumu. Petro amelala usiku akitafuta chochote, hapati chochote, lakini mchana Bwana ana provide. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Your end is the beginning of God. When you come to your end, naye Mungu anaanzia pale. Wakati hekima ya mwanadamu inafika mwisho, naye maarifa ya Mungu yanainuka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko katika Ayubu imetuambia kwamba anakuja kuweka kicheko tena. Hatutanuna tena. Anatuweka shangwe tena. Tutaona kana kwamba ni kuota. Dada, utaona kama ni kuota. Ulitamani kwenda Nairobi hauendi, utajikuta City in the Sun. Ulitamani kwenda Mombasa, utajikuta Pirates kule Mombasa. Ulitaka kwenda ng'ambo na ulikuwa umejitayarisha, hata ulichukua passport, ulikwama. Utajikuta mahali ulitaka kwenda na utadhani ya kwamba ni kuota unaota. Haitakuwa ndoto, itakuwa ukweli. Haitakuwa ndoto, it will be reality. Haitakuwa ndoto, itakuwa ukweli. Hawa Waisraeli walipojikuta ya kwamba wana uhuru, walishangaa. Walisema, hey, kweli tuko huru. Wanafungua macho, wanafunga tena, wanafikiri ni kuota wanaota, lakini wanaona kumbe hatuoti, tumefungua macho na tunaona kweli tuko huru, minyororo yote imeondoka, shida zote zimeondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninakutia moyo nikuambia namna gani, usijinyonge, usijiue. I said some days back, don't kill yourself because you don't know what tomorrow holds for you in the mighty name of Jesus. Usijinyonge kwa sababu Bwana alikutandika kofi. Haujui ni kitu gani Mungu amekuwekea kule mbele. Usijinyonge kwa sababu hauna lishe ya kutosha leo, haujui kana kwamba kesho wewe utakuwa ukigawa misaada. Sema amen. Hey. Don't kill yourself today because you don't know what tomorrow holds for you. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka kusema namna gani mpendwa? Kama vile dada amesema, kilio ni usiku, asubuhi inaingia. Asubuhi yetu karibu inaingia katika jina la Yesu. Nataka tuombe kwa sababu masaa nayo na kazi ni nyingi. Nataka tuombe kwa sababu ya yule mtu anataka kuokoka, aokoke. Hallelujah. Akishaokoka tutaomba mbea mambo kadhaa. Namna hiyo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi, niokoe. Kuanzia leo ninakataa shetani na tamaa zake zote. Ninakupokea wewe uwe mwokozi wangu. Kuanzia leo nitakufuata. Kuanzia leo nitakutumikia. Kuanzia leo mimi ni wako, uniokoe katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umeniokoa. Nataka kukuombea sasa, ukiwa na imani tu, sema Bwana Yesu, najua umeamini na nimekuombea. Nataka kukuombea. Bwana Yesu, kumbuka huyo dada, kumbuka huyo ndugu amekubali kuokoka siku ya leo. Naomba ya kwamba umuokoe, mbadilishe, futa majina yake kwenye kitabu cha kuzimu, yaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Oh, there is a God who hears all our prayers.
Kuanzia leo he becomes a new creation in the mighty name of Jesus.
Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven
I bind each and every power ambayo huwa inamfunga, afunguliwe sasa, afunguliwe sasa, awe huru in the mighty name of Jesus.
all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers.
I do believe and pray. Sasa tuombee watu wagonjwa, hata ndio hiyo, tunaombea wagonjwa. Shika imani kwa mtu ambaye ni mgonjwa mahali na anapona sasa katika jina la Yesu.
Whenever we
Baba, mkono wako ulio hodari utembee, uguze mtu uponye.
and he answers.
Wale ambao ni wana magonjwa typhoid, wale ambao wana magonjwa high blood pressure, wale ambao wana magonjwa na maumivu ya mwili, in the mighty name of Jesus.
Whenever we pray, all of our prayers. Yes, he He sees all that is hidden in secret.
Those who have chronic headaches, touch them and heal them, oh God. Wale wanaumwa na tumbo, migongo, wapi, cancer, diabetes, high blood pressure, shindwa katika jina la Yesu Kristo.
He hears you when you call. Keep calling him, he will answer you. Oh, hallelujah. Yupo
Release that power, my Father. Heal them, my Father, in the mighty name of Jesus.
asikiaye maombi.
Heal them, my God, in the mighty name of Jesus.
Oh, yupo Mungu
Heal them, dear Father, in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu Bwana unawaguza, unawaponya katika jina la Yesu Kristo.
ajibuye maombi. Oh,
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tukiwa katika hali ile ya maombi, tukemee pepo ya coronavirus ishindwe, hatutaiwatia nafasi. Coronavirus ninakukemea, shindwe katika jina la Yesu. Wewe ambaye umesababisha tunatembea na barakoa, hata umaridadi wetu huwezi onekana. Ninakemea wewe pepo, wewe pepo wa coronavirus, Rudi mahali ulitoka, rudi mahali ulitoka, urudi kwa mashimo ya giza. Ninataka kuomba ya kwamba Bwana, choma coronavirus, angamiza coronavirus, COVID-19. Hata ukijipatiza jina mpya, umeshindwa na damu ya Yesu Kristo. You are defeated even now. Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Coronavirus, you have no power over our families. You have no power over our nation. You have no power over the universe that God created. You are powerless and we render you powerless in the mighty name of Jesus. My Father, my Father, I pray, my God, ya kwamba uingilie kati. Hebu Baba, ndoto hii ambayo tutafikiria inakuja, ikuje reality hii kuja mapema katika jina la Yesu. Tujikute bila mamaski, tujikute bila kubeba masanitizer, tujikute bila kusocial distance, tujikute tunakaa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tuguze chochote ambacho tunataka kuguza bila wasiwasi katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea nguvu zote za coronavirus. Baba, haitakamata watoto wetu, haitakamata wake zetu na waume zetu, haitakamata familia zetu. We shall be secure because God will secure us in the mighty name of Jesus. I cancel each and every accusation from the devil in the mighty name of Jesus. Release your power in the mighty name of Jesus. Baba, ninaomba kwa sababu ya wale wako lockdown, nchi kama Uganda, South Africa, wale wako Mombasa, wako Nairobi, Kilifi, Kwale na hata kule Moyale na Mandera. Naomba Bwana uwalinde na uwakumbuke. Hata nasi ambao tuko huku sehemu mbalimbali na hatufanyi kazi, tulifanya 24 hours. Naomba Bwana utukumbuke. Kumbuka Baba rehema. Baba, hiyo tunafikiri ni ndoto, ije karibu in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu wewe umeinuliwa na wewe utaonekana, utatusaidia na utatubariki. Hatutakufa mbali tutaishi, tuyasimulie makubwa yako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umesikiliza. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Amen. Otherwise, nashukuru Mungu kwa sababu yako, kwa muda wako kunisikiza, na wale ambao wataendelea kunisikiliza baadaye, Mungu atawabariki sana.
Anajibu maombi.
You can follow me kwa page yangu CK Paul. Nina page Facebook CK Paul. Unaweza pata ujumbe huu hapo kwa timeline yangu ama wall yangu, utapata jumbe kadha wa kadha, hata jumbe zingine utazipata. So ninaomba ya kwamba usichoke kusikiza mahubiri wakati wote ambapo tunakutana, unakuja na tunasikiliza mahubiri. Nakushukuru sana wewe ambao umechukua muda wako ili tuweze kubarikiwa siku ya leo. Nasema namna gani? Utanisaidia kana jambo moja tu. Share this message to your friends. Just share it. Na hizo zingine ziko kule nyuma. They are over 30 within one month. Hata nikasema juzi, sisi tu wahubiri wengi wanahubiri mara 50 kwa mwaka. Lakini sasa already mwezi mmoja nimehubiri zaidi ya mara 35 within one month. Ni kumaanisha ya kwamba kuna revival. So ujumbe hizo zote ziko pale. Unaweza sikiliza na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na kupromise kuna mambo Mungu anafanya kwa maisha yako, utadhani ni ndoto, kumbe ni reality. In the mighty name of Jesus. Naomba ubarikiwe, ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Asante Riziki Buri, asante Riziki Buri. Jenga wakina Washira, wakina Papalito. God bless you mightily. Na wale wengine ambao wamekuwa waki like. God bless you. Mpaka tukutane asubuhi saa 11 kwa maombi, na pia tukutane kesho saa 7:30 kwa lunch hour. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom.